Viongozi mbalimbali wa dunia wamekuwa wakimpelekea Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ujumbe wa kumtakia nafuu ya haraka baada ya kutangaza kwamba ameambukizwa na virusi vya korona. Taarifa fupi iliyotolewa na ikulu ya Elysee inaeleza kwamba kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 42 alijipima mara moja alipohisi dalili za kwanza za ugonjwa wa COVID-19. Taarifa haijaeleza ni dalili gani alizopata, lakini kusema atajitenga kwa siku 7. Waziri Mkuu Jean Castex pia amejiweka katika karantini baada ya kuwa karibu na Macron mnamo siku za hivi karibuni, lakini hajawa na dalili za ugonjwa huo na hatohudhuria kikao cha baraza la Senate hii leo kuzungumzia mkakati wa serikali yake kuhusiana na chanjo ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema leo kwamba ana matumaini serikali ijayo ya Marekani ya Rais mteule Joe Biden itafanya kazi na Russia kutanzua tofauti zilizopo kati ya nchi hizo mbili. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano wake wa mwisho wa mwaka, Putin amezungumzia masuala mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na tukio la kupewa sumu kiongozi mojawapo wa upinzani Alexei Navalny. Kiongozi huyo wa Russia amesema uchunguzi wa pamoja wa vyombo vya habari uliotambua majina ya watu wanaosemekana ni majasusi wa serikali waliohusika na kumpa sumu Navalny ilikuwa ni mbinu tu ya kuwashambulia viongozi wa Russia. Navalny alitangaza Jumatatu kwamba kesi yake ya kupewa sumu imetanzuliwa kufuatia uchunguzi wa pamoja na umetambua timu ya wauaji wa idara ya ujasusi ya Russia FSB. Putin amekanusha kuhusika kwa idara za usalama za Russia katika njama hiyo. Theluji nyingi inaendelea kuanguka katika maeneo ya kaskazini mashariki ya Marekani kufuatia dharuba kali ya baridi iliyoanza jana wakati wa kipindi hichi cha janga la virusi vya korona. Hali hii isiyo ya kawaida imekwamisha ghafla kampeni ya kitaifa ya kuchanja watu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wakati maambukizo yanazidi kuongezeka kote nchini. Waziri wa Afya na Huduma za Jamii wa Marekani Alex Azar amesema kwamba serikali inafuatilia kwa karibu usambazaji wa chanjo hiyo na wafanyakazi wa afya wako tayari kupokea wakiwa na matumaini makampuni yanayosafirisha chanjo yataweza kupita katika theluji katika kanda ya kaskazini mashariki ya Marekani. Serikali ya Fiji katika bahari ya Pacific karibu na New Zealand imeamrisha wakazi wake wote karibu 900,000 kutafuta hifadhi hii leo kutokana na kile kinachotarajiwa kuwa ni kimbunga kibaya kuwahi kutokea katika taifa hilo lenye zaidi ya visiwa 300. Kimbunga Yasa ambacho kina nguvu za juu kabisa cha 5 kuwahi kutokea duniani kinatazamiwa kuleta upepo mkali unaokwenda kwa kasi za kilomita 250 kwa saa na mvua nyingi, na kimewasili katika jimbo la Bua kwenye kisiwa cha kaskazini cha Vanua Levu nchini humo jioni ya leo saa za huko Fiji. Mkurugenzi wa ofisi ya majanga ya Fiji Vasiti Soko amewasihi wananchi na miji kutayarisha mipango ya dharura ili kuhakikisha idadi ndogo ya majeruhi inatokea. Katika mji mkuu wa Suva tayari wakazi wanasema hakuna umeme na upepo ni mkali. Wakazi wengi wanakumbuka kimbunga Winston ambacho kilikuwa kikubwa hapo mwaka 2016 na kusababisha vifo vya watu 40 huko Fiji. Na shirika la chakula na kilimo duniani FAO limeonya hii leo juu ya kuzuka tena kwa wimbi kubwa la nzige litakalokumba mataifa ya pembe mwa Afrika kufikia mwisho wa mwaka huu. FAO inasema licha ya kile kinachoelezwa ni kampeni kabambe ambayo haijawahi kufanyika kudhibiti wadudu hao, nzige hata hivyo wameendelea kukaidi hali hiyo na kutishia maisha ya wakulima huko Ethiopia na Somalia. FAO inasema kizazi kipya cha nzige kimezaliwa licha ya kwamba wameweza kuweka dawa kwenye zaidi ya eka milioni 3200,000 za ardhi kuanzia Januari mwaka huu. Lakini kutokana na mvua zisizo za kawaida, wataalamu wa FAO wanasema wameshuhudia kuzaliwa kwa mayai zaidi kutokana na hali hiyo ya mvua katika kanda hiyo ya Afrika Mashariki.